Nikamuuliza, umevunja, naomba basi ramani ya pale, mimi naishia wapi? Injinia yule alichonijibu akasema, bana, sisi tumepea amri tu.
Gonga gonga hawafungui. Hawa sasa wakakasirika, wakasema bwana baba anadharau, ndio akatoa notice ya kubomoa.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mkazi wa mtaa wa Bulale, kata ya Buhongwa, jijini Mwanza, Zefania Senga amelalamikia uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwa kuvunja uzio wa nyumba yake, akidai hakusikilizwa wala kupewa nafasi ya kujitetea kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa. Zefania amesema ana mgogoro wa mpaka na jirani yake ambaye anadai analazimisha kuingia katika eneo lake kinyume na alama za mpaka, yani beacon, alizoweka wakati wa upimaji wa serikali. Ameeleza kuwa uzio wake ulivunjwa Machi 6 mwaka huu na alipofika ofisi za jiji kuomba maelezo, alielezwa kuwa hatua hiyo ilikuwa ni amri kutoka juu.
Kwetu ikaonekana ni maeneo haya. Sasa yule jamaa wa jiji akaniambia hapa kuna changamoto, lakini ndani ya changamoto, kwa nini mlalamikaji alalamika wakati yeye kwenye upimaji alikuwepo? Ramani kama hii hapa. Alichoniambia yule bwana wa jiji akaniambia, subiria, kama wameandika bomoa lazima watakupa notice ya kubomoa, hawezi kubomoa bila notice. Nikasubiria, lakini cha kushangaza na cha ajabu, tarehe 6 juzi mwezi wa 3 nikapigiwa simu nikaambiwa kuna watu wamefika eneo lako, lakini kweli na mimi nilitoka kule nikiwa nakuja, niliwakuta wale watu takriban watu 10. Nilipofika nikakuta wameshavunja. Baada ya kuvunja nikasema mbona mnavunja? Ndani ya kuona uharibifu ule, mimi nilichokifanya nikawaambia nipeni basi ramani yenu, kwa sababu mko na injinia, nipeni ramani basi ya kwamba uvunjaji huu mimi naishia sehemu gani. Hawakunipa wala hawakuwa na chochote. Nikamwomba jirani yangu nikamwambia tunaomba twende mpaka jiji pamoja. Tulishirikiana naye tukafika mpaka jiji. Wale askari wa jiji wakasema tunataka tukuhoji. Lakini baada ya kunihoji akaniambia tunaingia, uingie ndani kwa injinia ukaongee naye. Injinia nilivyoenda nikuongea naye aliyekuwa hapa aliyejitambulisha kama injinia, nikamuuliza umevunja, naomba basi ramani ya pale, mimi naishia wapi? Injinia yule alichonijibu akasema bana, sisi tumepea amri tu. Nikamwambia naombeni simu. Kweli wale simu yao walinirudishia, lakini baada ya kunirudishia nikawahoji, mmechukuaje mamlaka ya kuja kuvunja bila kuwa na notice kwa mtu? Kwa sababu na kesi hii iko baraza la ardhi la kata, ikimaanisha kisheria ilitakiwa ende baraza la ardhi la kata, na ikitoka baraza la ardhi la kata iende wilayani, lakini sijaona hukumu yoyote. Nini kilichokuwa kinaendelea hapa katikati? Kwani mimi si nilifuata sheria? Lakini leo hii nilikuja kuwekewa barua getini kwangu ya kwamba mimi nifanyaje? Nimeambiwa kupewa notice ya kubomoa bila kusikilizwa. Na mimi mpaka sasa tunachoongea hakuna mtu yeyote wa jiji alishaye kunisikiliza.
Kwa upande wake, jirani anayelalamikiwa Zabibu Samuel amesema wakati wa kuwekwa alama za mipaka kulifanyika makosa yaliyosababisha sehemu ya eneo lake kuonekana kama la Zefania.
Wakapima, wakaweka huko mitambao, wakaja wakapima, biko nikasomea pale. Baada ya kusomea pale, huyu akaitwa akaambiwaje, kaka, ili eneo huyu dada viwanja vyake tulikosea tukaweka biko ni mara mbili, aka ka kiwanja aka nikaa huku ambako sasa ndio akaka eneo kutoka hapa hadi pale. Akasema nika upande huo huku sio cha kwako, na hapo ulipo bikoni nyingine nasomea mle ndani, hapa kwako palikuwa hapajapimwa. Lakini baba aliruka juu na akasema nimetoa hela ili eneo la kwake, tumeleta mpimaji ambaye anajulikana. Nikaandikiwa barua, nikaenda jiji. Jiji wakaandika, wakaja wakakagua. Sikio huyu baba akapigiwa simu alikuwa hapatikani. Kapigiwa hapatikani, tukaja hadi hapa tukagonga, watu walikuwa humu ndani hawafungui hilo geti lao, gonga gonga hawafungui. Naona alikuwa anawasiliana nao. Hawa sasa wakakasirika, wakasema bwana baba anadharau, kwa sababu letu kwanza alienda kwa mtendaji akasema utaitwa Zabibu, hujawahi kuitwa mpaka wewe umehangaika tena kuja mpaka ardhi, huyu baba anadharau, ndio akatoa notice ya kubomoa.
Naye mkuu wa idara wa mipango miji jiji la Mwanza Kateris Rwegasila amesema mlalamikaji alipewa notisi na kutakiwa kuwasilisha pingamizi ndani ya siku 30, lakini hakufanya hivyo.
Kwa mujibu wa sheria zetu za mpango miji, inatakiwa mtu apewe notisi, na notisi ile inamweleza wazi kinagaubaga kwamba wewe umevunja sheria kwa kujenga bila kibali au kwa kujenga kwenye eneo la mtu au kwa kukiuka taratibu wote ule, na unatakiwa ndani ya siku 30 umeondoa hiyo kitu. Notisi ina maana notisi inakutaka nini sasa? Kama una pingamizi la aina yoyote sasa ndio unalieleza ofisi, kwa sababu zilikuwa wazi amri kwamba amejenga bila kibali mosi, Lakini amejenga eneo linalobainika kama ni la mtu na mtaa ulishamsuluhisha kupatikana, lakini hataki, akaenda kujenga. Kwa hiyo hatua ilikuwa imebaki bado pamoja kumpatia ruhusa, tumekaa muda mrefu, sio chini ya miezi kama 4 nafikiri, ili aweze kutoa taarifa yoyote ya kwa nini tusichukue hatua. Kwa hiyo hatimaye ikabidi tuchukue hatua kama serikali.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.